Kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Haujambo na karibu sana mtazamaji wa Star TV katika kipindi cha Gurudumu. Na leo ndani ya Gurudumu basi tutaangazia nafasi ya teknolojia katika kutengeneza ama kuweka fursa kwa vijana ili basi waweze kujikwamua kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Tunavyoshuhudia teknolojia inazidi kukua kwa kasi sana, lakini pia vijana nao ni kundi muhimu sana katika jamii. Hivyo basi ni kwa namna gani kuna uwiano kati ya teknolojia na jinsi ambavyo vijana wana umuhimu katika jamii. Niko naye Lakius Robert, yeye huyu ni mkufunzi wa fedha pamoja na biashara. Tutazungumza naye kwa kina kabisa kuhusiana na mada hii kwa siku hii ya leo. Na ninayekukaribisha na kualika naitwa Emmanuel Mwela. Karibu sana mtazamaji. Tuanze sote hivi sasa ndani ya Gurudumu mpaka pale ambapo tutakuwa basi nakupa mkono wa kwaheri ndani ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Bwana Lakius, karibu sana Star TV.
Asante sana Mr. Emmanuel, nashukuru kwa mara nyingine. Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Habari za huko utokako?
Habari nzuri. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Lakius Robert, ni mkufunzi wa fedha pamoja na biashara. Lakini nyongeza, mimi ni mwandishi.
Sawa sawa.
Nimeandika vitabu zaidi ya 10 katika maeneo mbalimbali, eneo la fedha, eneo la biashara, eneo la maendeleo binafsi. Natoka taasisi inaitwa Tanzanite Skills Academy.
Sawa sawa.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka huko uliko pia teknolojia ni muhimu sana na unakuwa unaitumia.
Yes, ni muhimu sana, ni muhimu sana na tunaitumia vema sana.
Sawa, na kwa ufupi tu tungeweza kufahamu teknolojia ni nini?
Asante sana. Tunapozungumzia teknolojia, kuna vitu vichache ambavyo nataka msikilizaji vipate, mtazamaji vipate. Tunapozungumzia teknolojia, tunazungumzia ni matumizi ya maarifa, ujuzi na zana katika kutatua au katika kutatua matatizo ya binadamu au kurahisisha utendaji mbalimbali ili kuweza kupata tija.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumzia teknolojia kwa lugha nyepesi, vitu vya kuondoka navyo, cha kwanza ni matumizi ya maarifa.
Matumizi ya maarifa.
Maarifa. Kwa mfano, kama unataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kuendesha chombo fulani, inabidi uwe na maarifa ya jinsi gani utaendesha hicho chombo.
Ndio.
Unapotaka wakati unakiendesha, kuna ujuzi ambao unabidi uhitaji. Aidha ujuzi huo unaweza ukawa labda umeelekezwa au umeusoma mahali fulani. Lakini matumizi ya zana, maana kama unataka kusafiri, zana yako nini? Ni gari. Kama unataka kuwasiliana na mtu, zana yako nini? Ni simu. Kwa hiyo inarahisisha aidha usafiri, aidha mawasiliano au vitu vingine. Kwa hiyo teknolojia ni humo kwamba ni namna ambavyo wewe unatumia maarifa yako, namna ambavyo unatumia ujuzi wako, lakini zana pia katika kurahisisha au kutatua changamoto au matatizo ambayo binadamu anakuwa anakutana nayo.
Teknolojia inakuwa kwa kasi sana.
Ndio.
Lakini je, teknolojia ni suluhisho sasa la kutatua tatizo la ajira kwa vijana?
Ni sahihi.
Kwa namna gani?
Ni sahihi kwa sababu mimi mara zote huwa naamini kwamba kama mtu anaweza akavuka barabara bila kugongwa na gari, tayari mtu ana ujuzi.
Ndio.
Maana akiwa na ujuzi, maana anaweza kutumia teknolojia. Maana ana maarifa, anajua kusoma na kuandika, au anajua kutazama, anajua kusikiliza. Tayari huyu mtu ana ujuzi, kuna kitu ambacho anaweza kufanya. Kwa maana yake kwa vijana wengi sasa hivi ambao tunakuwa tuna simu, mara smartphone, tuna uwezo mkubwa wa kujiajiri. Yaani kuna namna ambayo tunaweza kutumia uwezo tulionao katika kujiajiri. Kwa sababu kuna mtu ambaye kwa mfano kama wewe unajua kuzungumza vizuri, eneo la uwasilishaji unaweza ukafundisha watu kupata fedha. Kama wewe una ujuzi labda wa kuchomelea, unajua tayari ni kitu ambacho unaweza ukatumia teknolojia kukusaidia.
Ndio.
Kama wewe umeenda shule, umesoma labda VETA, unajua kushona, tayari huo ni ujuzi ambao ukiweza kutumia teknolojia ambayo imerahisisha upatikanaji wa maarifa na taarifa, unaweza ukajiajiri, ukapata fedha na maisha yakaendelea.
Ajira zipatikanazo kupitia teknolojia hii na jinsi inavyozidi kukua kwa kasi kabisa, ni suluhisho la kudumu kuondoa tatizo la ajira kwa vijana ama ni swala tu la muda alafu baadaye linapotea?
Ndio. Aha, safi sana. Sasa katika hilo ni moja kati ya eneo ambayo inatusumbua watu wengi, inaweza kwenye mitazamo ambayo tunakuwa tuko nayo.
Ndio.
Kuna wengine ambao wanasema mimi hii kazi naifanya kama kujishikiza, wakati huu nikiendelea kutafuta ajira ya kudumu moja kwa moja. Katika hilo kuna mambo makubwa mawili. Kuna moja, kuna kitu kinaitwa uzoefu. Kwa sababu uzoefu maana yake ni kwamba kwa mfano kama sasa hivi hata makazini, maofisini, watu wengi wanataka waajiri watu ambao wana uzoefu.
Ndio.
Na ukienda mara atakwambia una uzoefu wa hii kazi miaka mingapi?
Kwa mtu ambaye anakuwa labda amejiajiri na uzoefu na anapata labda kazi mbalimbali, makampuni wanampa tenda kazi anafanya, inaongeza kwenye CV yake. Maanake nikija kujibu kwenye swali lako kwamba inaleta ajira za kudumu au ajira za muda, iko katika maeneo yote.
Ndio.
Inaweza kukupa ajira ya muda au ikakupa kudumu. Kwa sababu tuna vijana wengi ambao tuliona alianza kidogo kidogo, labda alianza na labda anafundisha watu kawaida. Kwa mfano upande wetu ambao tuna wakufunzi, alianza anafundisha kawaida, lakini bado watu wakamwamini, wakawa wanamuita kwenye muite kwenye kampuni A, muite kwenye kampuni B. Baadaye ameona kwamba ni kitu ambacho anaweza akakiboresha ikampa ajira kudumu. Lakini kuna wengine alianza huku, baadaye akaomba kazi, akapata kazi. Kwa hiyo yote inafanya kazi maeneo yote.
Sawa sawa.
Ndio.
Na pengine sasa ajira zinazotokana na teknolojia, zinazozalishwa kutokana na teknolojia.
Tofauti na zama zilivyokuwa za nyuma. Sasa hivi kwa mfano ukiingia kama kwenye mitandao utakuta vijana wengi sasa hivi. Kwa mfano kama eneo la comedian limechangamka sana sasa hivi kwa sababu ya teknolojia. Eneo la hawa nao content creators limeongezeka sana kwa sababu ya teknolojia. Sasa hivi kwa mfano watu ambao wana sasa hivi mpaka kwenye nafaka sasa hivi. Nafaka zile zinachangamka kwa sababu ya uwepo wa teknolojia. Tunaona maeneo ya kama watu ambao wanauza mahali, viwanja na nini, kwa sababu tu ya teknolojia, ile uwepo wa habari, uwepo wa taarifa, uwepo wa kusponsor matangazo imechangamka sana. Unaweza kuona kwamba ni fursa ambayo hapo siku za nyuma ilikuwa haijawa na uwanda mpana, lakini sasa hivi imefunguka sana kwa sababu ya teknolojia.
Uelewa wa vijana kutumia teknolojia upoje?
Sasa hapo kwenye uelewa hapo ndo ni moja kati ya changamoto ambayo wengi tunakuwa nayo. Bado uelewa wetu ni sio mkubwa sana katika ile eneo, lakini kadri tunavyozidi kwenda tunavyozidi kuhabarishana. Hongera sana Star TV, tunaona mnapokuwa mnaandaa vipindi hivi. Gurudumu ni kipindi ambacho inakuwa kinaleta watu wengi ambao wanakuwa wanafundisha. Kwa hiyo kupitia humo watu wanakuwa wanapata ujuzi. Wanapokuwa wanapata haya ujuzi, haya maarifa yanakuwa yanawasaidia.
Ndio.
Kwa hiyo eneo kubwa lipo kwenye ile maarifa sahihi na taarifa. Yaani hapa ndo kunakuwa kuna changamoto katika teknolojia. Ndio.
Sawa, na pengine sasa ni ujuzi upi zaidi wa kidigitali ambao kijana anapaswa kuwa nao ili kuweza kunufaika na ajira mtandao?
Sasa hili lina uwanda mpana. Kwa mfano kwa sasa hivi simu zetu nyingi zina application mbalimbali. Maeneo mbalimbali na watu wanakuwa wanaona. Lakini kuna hata ujuzi, kwa mfano kama mtu ana WhatsApp.
Ndio.
Nimefuatilia WhatsApp ina vipengele vingi. Kwa mfano WhatsApp business ina vipengele vingi ambavyo mtu anaweza akavitumia kuweza kuwafikia watu wake kwa karibu. Anaweza akasponsor matangazo kupitia WhatsApp hiyo hiyo, anaweza akatengeneza lebo kupitia WhatsApp hiyo hiyo, anaweza akaunganisha hizo WhatsApp na business zake, anaweza akatengeneza broadcast ambayo broadcast anaunganisha namba nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ambayo kama una simu, yaani hizi application ambazo tunazo zinaweza zikakusaidia wewe mwenyewe. Tuna YouTube ambao sasa hivi nashauri sana kwenye eneo ambalo umelibobea, ukiweza kuingia YouTube ukawa una search vitu mbalimbali, unaweza ukajipa muda ukajifunza na ukafanya vizuri.
Kwenye hili Bwana Lakius, ujuzi ukiachana na kutumia mitandao ya kijamii, ujuzi mwingine wa ziada ambao kijana wa Kitanzania anapaswa kuwa nao ili aweze sasa kunufaika na ajira mtandao?
Ndio. Ujuzi mwingine ambao ni anaweza akanufaika sasa hivi, bado tunaweza ukajifunza kupitia semina. Unaweza ukajifunza kupitia kama TV, kama vipindi kama hivi vya Gurudumu, lakini pia unaweza ukajifunza kupitia watu wa karibu ambao wanafahamu. Kwa mfano tuna wenzetu ambao ni walimu wazuri. Inawezekana kuna ambao amesoma kabisa shule na amesoma elimu na na nini. Kuna walimu ambao tayari anaweza akamuelekeza kwamba hapa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo ujuzi mwingine watu wetu wa karibu wanaweza wakatusaidia katika hilo.
Ndio.
Na sasa hivi vitu vingi vipo kwenye maandishi. Eneo la usomaji wa vitabu sasa hivi halijawa na nafasi kubwa sana, lakini eneo ambalo kuna maarifa ya kutosha.
Pengine vijana wengi wanakimbilia mitandaoni kuliko kusoma vitabu.
Ni sahihi, ni sahihi.
Waandishi mnapoteza na ndii sasa.
Tunapambana katika kuhakikisha kwamba watu waendelee kusoma. Na mfano sisi Tuna utaratibu wa tuna kanuni ya kurasa 10. Kwamba angalau ukisoma kurasa 10 kwenye siku yako zinaweza kukusaidia kupata maarifa ambayo utaenda kufanya kazi siku hiyo. Kurasa 10 tu, kurasa 10 asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Na ukiweza kufanya hiki kwa siku 90 ambayo ni kanuni ya wastani, unaweza ukatengeneza tabia ya kuwa msomaji mzuri sana wa vitabu.
Sawa, tukirejea sasa tena huku kwa vijana na biashara mtandao. Wewe ni mkufunzi wa fedha na biashara.
Ndio.
Pengine ni aina zipi za vijana ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi hizi ajira mtandao?
Kwa upande wa ile eneo kwa sasa hivi, kwa mfano eneo ambalo tunaona lina sasa hivi linaweza kufanya kazi vizuri sana ni hawa content creators. Hawa wanaokuwa wanaandika zile copywriting mtandaoni. Wanaokuwa wanafundisha watu katika vitu mbalimbali. Tunaona siku hizi watu wanakuwa wanatoa elimu upande wa ufugaji, tunaona kuna wengi ambao wanakuwa wanatoa elimu upande wa hata masomo ya kawaida hizi QT, wanakuwa tunaona wanakuwa wanafundisha kupitia huo momo mtandaoni. Lakini tunaona kuna watu ambao wanakuwa wanafundisha labda kama ni kutoka kwenda kuchukua bidhaa China, wanakuwa wanafundisha matumizi ya AI, kuna madarasa na kuwepo AI jinsi ambavyo inaweza kunufaisha. Kwa hiyo eneo la content creators kwa sasa limezidi kuchangamka sana.
Hii nayo tunaichukulia kama sehemu ya ajira rasmi ama ni tunajishikiza tu vijana?
Ni ajira ambayo haijawa rasmi sana, lakini ni tunazungumzia kupata kipato.
Ndio.
Ni sehemu ambayo watu wengi wanapatia kipato, japo sio haijawa ajira ya kudumu sana, kwa sababu bado tunaona bado mazingira yani hayajatengenezewa mazingira kwanza kuaminika. Yaani mtu akisema yani akae pale comfortable kwamba mimi ni content creator, sababu wengi wanakuwa wana visingizio, mpaka niwe na mtaji mkubwa, mpaka labda niwe na frame, mpaka yani ni eneo ambalo ile kuchukua hatua kuanza ni eneo ambalo kwa vijana wetu wengi wanakuwa wanakwama katika hiyo.
Ndio.
Lakini mimi nasema anzia ulipo, anzia ulipo. Mengi yatakuta njiani.
Sawa, elimu rasmi inayofundishwa darasani inatosha kabisa kuwapa ujuzi vijana ama kuna ujuzi mwingine wa ziada unaohitajika ili kukabiliana na biashara mtandao?
Inahitajika. Bado kuna ujuzi zaidi unahitajika.
Ndio.
Kwa sababu mara nyingi darasani tunakuwa tunafundishwa, hatupewi ile msisitizo wa moja kwa moja kwamba ukimaliza labda jiajiri hivi, ukimaliza hivi. Yaani msisitizo unakuwepo lakini ni kwa kiwango cha chini. Lakini kiuhalisia ni kwamba bado ujuzi wa ziada unahitajika. Kwa sababu shuleni mara nyingi tunajifunza theory. Tunajifunza tu theory wewe. Sasa inapokuja usipofanya practice maana yake utasahau. Kwa maana yake mtaa, mimi mtaa au mtaani panatufundisha ile confidence zaidi, kwa sababu unakuwa unafanya practice. Wewe umeenda umesoma labda ni mtu wa ICT. Sasa ukiingia kwenye kufanya unagundua kwamba hili sijui, hili sijui, hili hapa nahitaji nijifunze. Unagundua kwamba ukikosea kuna mtu atakwambia kwamba hapa inabidi ufanye hivi. Kwa hiyo ni kwamba bado ukiwa na ujuzi wa darasani unahitaji tena ujuzi wa mtaani.
Sasa darasani maana yake tunapelea wapi katika mfumo wetu wa elimu? Elimu ya Tanzania bado haijawekeza zaidi katika teknolojia na hususan masuala mazima ya mtandao.
Siku hizi mitaala imeenda inabadilika. Kitu ambacho tofauti na nyuma kilikuwa kiko chini sana. Tulikuwa tunafundishwa namna ambavyo teknolojia ilivyo. Tulikuwa tunafundishwa lakini ikiwa ni kiwango cha chini, kwa sababu sasa hivi nashukuru pongeze Wizara ya Elimu imeboresha hiyo kipengele. Sasa hivi wanafunzi ambao wako shuleni angalau siku hizi wanakuwa wanapewa madarasa, kompyuta imekuwepo tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini bado tunahitaji jitihada kubwa za kuongeza wakufunzi mashuleni, kuongeza na walimu vyuoni, lakini pia kuwasisitiza wanafunzi ambao wako shuleni kwamba lazima ujitahidi kutumia pia ujuzi wako.
Ndio.
Tunaita ni soko, yaani tunaita ni duka huru ambalo halina ubaguzi yeyote, mweusi, mweupe, mfupi, yeyote anaingia. Sasa humo kuna watu ambao wana nia nzuri, kuna ambao watu wana nia mbaya. Sasa hao wenye nia mbaya ndio wanaotuharibia biashara mtandaoni, ambao ni matapeli, wanatuharibia sana biashara mtandaoni. Kwa sababu kuna watu ambao ana nia nzuri, ana bidhaa yake anauza, lakini kuna mtu ambaye yeye yuko pale kwa ajili ya kupata fedha. Watu wanalipia hela, wanapotea, ana block watu. Kwa hiyo sisi ukija kukutana naye unapiga simu, labda una kitabu chako pale, una bidhaa yako iko pale, ukimpigia simu ukamwambia natoka mkoa fulani, anakuambia ni matapeli. Yaani inakuwa ni changamoto. Lakini Kwenye watu 10 unaozungumza nao utakuta ambao tumekutana na changamoto si labda ni wawili au mmoja. Kwa bado watu wenye nia njema wapo wengi, lakini wenye nia mbaya pia wapo. Ndio maana nikiwa nafundisha masomo kama haya ya mtandaoni, napenda kuwasisitiza watu kwamba unahitaji kuwa na umakini mkubwa. Kwa mfano kama kuna eneo ambalo una mtu wako wa karibu anaweza akaenda aidha dukani au wapi, mruhusu aende. Mruhusu aende.
Natambuaje kama hii app labda ni iko serious, hawa watu wanaozungumza hiki ni kitu cha kweli ama sio cha kweli? Maana yake huwezi kujua kipi ni sahihi na kipi si sahihi. Natambuaje sasa mimi ambaye nataka kunufaika na biashara mtandao?
Yes, hilo ni eneo lingine ambalo pia linakuwa lina changamoto. Lakini kwenye biashara huwa kuna kitu tunakiita follow up. Huwa kuna kitu tunakiita ufuatiliaji. Ukija gundua kwamba watu wengi ambao wako serious na kwa mfano watu wanao sponsor matangazo, utagundua kwamba wateja wengi ambao wanakuja, labda tumia sponsor ads, wanaokuja mara ya kwanza, utagundua sio wote wananunua.
Ndio.
Kwa kiwango kikubwa hawanunui kabisa. Wanataka kupima serious wa mtu. Kwa maana ile follow up, mtu akikutafuta tena, vipi ulihitaji saa fulani au ulihitaji kitabu fulani, vipi umefikia wapi? Mara ya kwanza. Hakutafuta mara ya pili, hakutafuta mara ya tatu, huyo unaona kidogo unakuwa kuna angalau anakuwa na serious. Kwa swala la app ambayo iko serious nini, bado yaani haina guarantee. Kwa sababu hili kama nilivyosema, teknolojia ni duka huru au biashara za mtandaoni ni duka huru ambalo kuna wote wanaingia, wazuri na wabaya.
Ndio.
Kwa hiyo bado ina 50-50. Kuna mahali utapigwa, kuna mahali utapata. Yaani kikubwa ni kuwa na ule uaminifu, yani ule kutake risk na pia kuanza kufuatilia kwa ukaribu ni mtu upi ambaye anakuwa yuko sahihi, lakini pia mtu upi ambaye anakuwa hayuko sahihi. Lakini bado eneo la teknolojia bado ni sehemu ambayo inatubeba sana vijana walio wengi katika kupata kipato chetu hiki. Na natamani sana haya masomo yani ingekuwa na yani hata mitaani yani ikaongezwa na haya maeneo kwamba lazima wajifunze masoko mtandaoni, wajifunze hii mitandao angalau waifahamu, wajifunze namna gani ambao unaweza ukaitumia kwa usahihi.
Ndio.
Alishajifunza anaweza akakitumia. Na nipongeze vijana, wapo vijana ambao baadhi ana ile elimu yake. Kwa mfano tunaona wengi watu wengi ambao wamesoma finance, wamesoma fedha. Siku hizi wengi ni CFEs, Certified Financial Educators. Wengi sasa hivi wanakuta ni labda ni Robert Finance, labda ni Emmanuel Finance ambao wamesoma fedha. Lakini pongezi, kuna ambao wamesoma sheria wanaanzisha wanaita chamber za sheria mbalimbali. Kwa ile elimu ile ambayo wamesoma. Lakini wengine ambao wamesoma elimu, walimu wa kawaida, ile ile elimu aliyosoma shuleni anaiconvert kuja kwenye maisha. Kwa unakuta na tuition centers mbalimbali kama kipindi cha likizo wanakuwa wanafundisha.
Sawa, na kwenu ninyi wataalamu bila shaka mmekuwa mkishauri, pengine ni umri upi sahihi kwa kijana kuanza kujiingiza na biashara mtandao?
Mimi nafikiri miaka 18 na kuendelea ni umri sahihi. Ndio. Kwa naona kama bado kidogo. Kwa sababu teknolojia inaenda kasi, yani inaenda kasi zaidi. Kwa hiyo ni eneo ambalo liboreshwe. Bado kasi ya teknolojia ni kubwa kwa sababu kila siku kunakuja mabadiliko mapya, kila siku kuna app mpya zinakuja, kila siku kuna ujuzi mpya ambao unakuja.
Ndio.
Kwa hiyo ni bado inahitaji kuboreshwa zaidi, yaani tuwe mbele, kwa mbele ya muda.
Bado tuko nyuma.
Bado tuko nyuma kidogo.
Kuna hatari gani sasa za biashara mtandaoni kwa wale vijana ambao wanaamua kujitafutia ajira kupitia mtandao? Hapa nazungumzia matapeli na swala zima la mikataba. Biashara nyingi za mtandao hazina mkataba.
Ni sahihi.
Hatari yake ikoje?
Cha kwanza kwa sababu mimi naamini kwamba mtu yote ambaye anaanza kufanya biashara mtandaoni, cha kwanza anakuwa anaelewa, cha kwanza anakuwa ana taarifa, cha pili anakuwa na maarifa, na cha tatu anakuwa na ujuzi.
Ndio.
Kwa wengi ambao wanakuja kuingia kwenye mtandao, tayari unakuta alishaanza kufanya, maana mtandao ni kama platform kwamba watu kwa sababu sasa hivi nimekuja kuona kwamba akihitaji manual, mtu atakwambia okay, naomba nitumie akaunti yako ya Facebook au akaunti yako ya Instagram. Anataka apitie kwanza aone kwamba ni kweli umekuwa unafanya hichi kitu, ni eneo la kwanza. Kwa hiyo wengi tayari kwa kuwa na ujuzi maarifa, watu wengi wanatamani waanze kuona kwanza kule. Yaani watu wengi sasa hivi ukija kuona, hebu nitumie kwanza page yako nione. Anataka aone kwamba je, umeniambia unafundisha fedha. Kweli nikiingia kwenye page yako kuna jambo linanishawishi?
Lakini kuna kufoji account, mtu anaweza akafoji aka screenshot na akakutumia. Hauoni kama hii ni hatari pia, unaweza ukatapeliwa kirahisi zaidi?
Sikatai, lakini kwa asilimia nyingi kwa asilimia nyingi inafanya kazi, lakini kwa asilimia kidogo. Kwa sababu kuna watu hawezi kuwadanganya. Kwa sababu akipitia page anaona kwamba okay, tumezungumza kitu fulani, namba ya simu, yaani kuna vitu vingi anakuwa na anaviangalia. Lakini hatari yake sio kubwa sana. Sio kubwa sana kwa sababu tani kitu ambacho wewe unakifanya, kitu ambacho unakuwa una uzoefu nacho, unakuwa unakifahamu. Kwa unakuta japo kuna wengine moja hatari yake kubwa iko kwenye labda wafuasi. Kuna watu wengine wanaamini ukiwa na followers wengi sana wewe uko vizuri sana. Lakini kumbe walisema kwa tofauti. Kuna ambaye ana followers wachache lakini ni mzuri kwenye kufundisha. Anaelewa kitu ambacho anakifanya. Lakini kuna wengine ambao huwezi kujua ana followers wengi lakini eneo la uwasilishaji labda mada husika ni changamoto kwake. Kwa hiyo katika hilo mimi naamini kwamba kama kweli unataka kuzungumza na mtu ambaye umemwamini akufundishe,
Ndio.
mwelekeze maeneo ambayo unataka kufundisha, andae notes akutumie, alafu mhoji maswali yote, mpe nafasi. Kwa sababu kuna wengine tuna followers wachache sana lakini ninaweza nikafundisha vizuri. Kwa sababu kuna changamoto nyingi za account kwa zinakuwa zinahakiwa. Kwa unakuta mtu alikuwa na followers wake wengi, baada ya account ikahakiwa, akaanza upya tena. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni moja kati ya hatari yake. Lakini swala la mikataba kwa upande wa mtandaoni bado, lakini kwa sababu tunaona serikali inaendelea kufanya maboresho, labda tutafikiwa huko. Itakuwepo, lakini kwa sasa ni eneo ambalo bado lina changamoto. Kwa mtu anaweza kukupa kazi kwa sababu mkataba akakudhulumu, ni changamoto ambayo watu wanakutana nayo. Lakini kwa sababu ya mabadiliko haya na teknolojia iliyopo, huwezi kutokuacha ukasubiri mikataba ikamilike. Kwa sababu ni jambo ambalo limekuja na kuna mwendelezo, litakuja kufanya vizuri. Mimi naamini katika hilo.
Lakini kuna hoja kwamba vijana wengi wanaojiingiza kwenye biashara mtandao, kwa maana wanafanya biashara zao wenyewe, wanafanya content creations pamoja na mambo mengine mtandaoni, wanakuwa hawalipii kodi.
Ndio.
Hauoni kama hii ni hatari kwa taifa?
Kwanza yes, ni sahihi. Nimeona, lakini kuna kama sehemu inakuja, tusubirie. Ile sitaki niongee sana, lakini nilisikia kuna utaratibu unataka uanzishwe wao kwa wanalipia kodi. Kwa hiyo ni swala ambalo siwezi kulizungumza kwa sababu sina uhakika sana, lakini naamini serikali inalitazama na serikali kuna siri itakuja toka tayari kusikiliza hiyo ya kulipa kodi au nini. Kwa hiyo tutakuwa tayari kusikiliza. Kwa hiyo tusubirie katika hilo.
Sawa, Lakius, kwa mtazamo wako binafsi, hapa tulipofikia hivi sasa, Tanzania ipo tayari kutumia teknolojia kama injini ya kutatua ajira kwa vijana ama bado tunachelewa?
Ndio. Mimi naamini kwa sasa hivi na ulimwengu wa sasa hivi teknolojia imekuja kuturahisishia sisi kazi zetu, lakini ni sahihi sana kwa Tanzania kuweza kutumia teknolojia kuweza kusaidia uboreshaji wa ile eneo la ajira. Ni sahihi sana sana sana.
Kwa hapa tulipofikia hivi sasa?
Sawa, lakini bado hatujasikia matamko sana ambayo yanazingatia kwa mfano kama content creators au waandishi. Bado labda ni kwa sababu kuna sera labda zinakuja, lakini tunasikia yani bado hatujapewa nafasi kubwa sana, au hatujaona kwamba sera ambayo inamtetea content creators, inamtetea labda kama sio kama ni graphic designer, kama ni watu wa web, kama ni madeveloper bado. Lakini kwa sababu tunaelekea huko, labda kwa sababu naona sasa hivi hata nimekuja nilikuwa nimefuatilia mikutano mingi ya siasa, mikutano mingi ya serikali, naona content creators siku hizi wanaanza kupata nafasi hata serikalini. Naona mitandao ya simu hizi, mitandao mikubwa yetu ya simu inawapa nafasi wa content creators. Kwa hiyo tunakwenda ni pazuri, kwa sababu naona kuna watu ambao ninawafahamu wengi tu, lakini anapata nafasi aenda kufundisha mabenki, aenda kufundisha kwenye mitandao, ujuzi wa hizi ya masuala ya mitandao, mambo ya web, mambo ya nini. Kwa hiyo yaani tunakoenda ni kuzuri kuliko ambako tunatoka.
Kwa hiyo kwa kifupi bado hatujafikia hatua hiyo.
Hatujafikia kwenye hatua kubwa sana, lakini tunakoenda ni kuzuri.
Sawa. Sawa. Mitandao ya kijamii inatajwa kama fursa sawa kwa wote.
Ndio. Ndio.
Vipi kuhusu vijana wa kijijini? Wanawezaje kunufaika sawa na ilivyo kwa vijana wa mjini?
Ni sahihi kwamba bado vijana wa kijijini hawajanufaika sana uwepo wa teknolojia, kwa sababu sio wengi ambao unakuta wana smartphone. Kwa sababu tunapokuwa tunazungumzia teknolojia, tunazungumzia teknolojia maanake tunazungumzia mtandao, Tunazungumzia hiyo internet, tunazungumzia zana, hivi vifaa.
Mm.
Zana ndio kama hiyo smartphone, tunazungumzia kama hizo kompyuta, lakini ile access ya internet yenyewe na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo kwa vijana wetu ambao bado wako vijijini, bado hii elimu sio kwa kiwango kikubwa, lakini bado maarifa sio kwa kiwango kikubwa, lakini bado taarifa sio kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Mm.
Na tunaona biashara nyingi ambazo za mtandaoni zinafanya vizuri, nyingi ni za mjini. Kwa sababu vijijini bado kuna changamoto ya usafiri labda, kwa sababu mjini tunaona kama delivery ipo kwa sababu ya uwepo wa urahisi wa usafiri, upatikanaji wa wateja wa haraka haraka na vitu vingine.
Mm.
Lakini changamoto ambayo bado vijijini ipo ni hiyo kwamba bado barabara zetu sio rafiki.
Mm.
Yaani miundombinu bado sio rafiki sana, lakini bado unakuta internet bado sio rafiki sana.
Mm.
Na wewe unakuta bado ile access ya kupata labda simu kubwa kama smartphone inakuwa bado ni ndogo.
Sawa. Ninyi kama wakufunzi, pamoja na changamoto zote hizi, hatuwafikii vijana wa kijijini, tunawaacha waangamie?
Ndio. Hiyo ni mwazi, vijana wa kijijini bado hawajaweza kuwafikia kwa kiwango kikubwa.
Eh. Mm.
Na wakati mwingine ni kwa sababu ya gharama pia.
Ndio.
Niliwahi kwenda mkoa mmoja, kutoka wilayani kwenda kijiji kile husika ni masaa mengi. Ni ndani ya wilaya ile, ndani, imagine ni ndani ya wilaya, sio mkoa, ni ndani ya wilaya.
Eh.
Kuna mwendo mrefu. Kwa wakati mwingine inakuwa ina moja kati ya sababu basi tusiweze kufika kule. Cha kwanza unakuta ni gharama.
Mm. Ndio.
Na unakuta si wengi ambao ni waandishi, content creators, kwa kiwango kikubwa tunakuwa tuko mjini, na kwa kiwango kikubwa tunakuwa hatujapata fedha za kutosha kama kwamba nitoe kama sadaka labda niende kufundisha bure na nini, bado changamoto za fedha zinakuwepo.
Mm.
Lakini hapa vitabu huwezi kusema utaandika kitabu utapublish kwa fedha, huwezi kusema uende kupiga bure.
Mm.
Lakini changamoto nyingine ni mwitikio, unaweza ukaamua kwenda kwa bado mwitikio kwa ni mdogo, kwa sababu hawana maarifa kama hayo na hawana uzoefu wa kupata watu kama hao ambao wanakuwa wanawatembelea. Kwa hiyo changamoto ndo kama hizo ambazo zinakuwa zinasaidia tusiweze kufika kule.
Mm.
Gharama inakuwa ni kubwa wakati mwingine, lakini pia unakosa ile access mwingine, kama hujapata labda taasisi ambayo inakutaka kupeleke kule, bado inakuwa ni changamoto kwa sababu ya vipato ambavyo tunakuwa navyo kuweza ku access kuwafikia kule na kuweza kuwapa hiyo elimu.
Mm. Kwa hiyo kwa kifupi, vijana wa kijijini bado hatujawafikia ipasavyo.
Bado hatujawafikia, ni asilimia ndogo sana, bado hatujawafikia, bado sana, bado.
Mm.
Ndio.
Sawa. Wapo pia watu wenye mahitaji maalum.
Ndio.
Tuwazungumzie wazee pamoja na watu wenye changamoto ya ulemavu. Na wao wanawezaje kunufaika na teknolojia ya ajira mtandao?
Hili kundi bado lina changamoto.
Mm.
Bado lina changamoto. Ni wachache sana ambao wana mahitaji maalum ambao wana hiyo access. Ni wachache sana kwa sababu kwanza ya mitazamo ambayo jamii yetu imekuwa nayo.
Mm.
Lakini fikra hivyo. Kwa hiyo wengi bado hawajawafikia kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Lakini nimekuwa nikifuatilia sasa hivi kwamba kuna watu ambao wana hizi changamoto wanaamua kufunguka, wanaamua kujitangaza, wanaamua kujionyesha, na watu wanawafuatilia, wanawasikiliza na wako tayari kutoa chochote kwao. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo bado linasumbua hapo lipo kwenye aina sasa mitazamo. Kwamba huyu yuko hivi atanifundisha nini?
Mm.
Huyu ataniambia nini? Huyu hapana. Yaani bado changamoto kubwa ipo kwenye mtazamo, lakini pia kuwafikia, bado kuwafikia wengi, yaani hatuwafikii kwa usahihi.
Mm. Ndio.
Kuna mwandishi mmoja yuko hapa hapa nchini, ni ana changamoto hiyo, lakini ameandika kitabu. Lakini bado sijasikia akisapotiwa labda na taasisi kubwa, sijasikia hiyo.
Mm. Mm.
Ameandika kitabu kizuri na amesoma, yaani kwa vizuri, lakini bado ile kusapotiwa kwa kiwango kubwa sijasikia. Kwa bado tunaomba pia na serikali isaidie katika hilo, wafikiwe.
Mm.
Na kuna dada mmoja alipata changamoto ya ulemavu wote, lakini kwenye page anaingia, anaandika, anafundisha, ana encourage watu. Kwa hiyo bado ni kundi ambalo yani halijafikiwa sana.
Kwa upande wa teknolojia pia tunaweza kuwasaidia vipi hawa watu?
Kwa upande wa teknolojia
Mm. Mfano, tuchukulie mfano labda imetangazwa ajira ya kimtandao. Mtu mwenye changamoto ya ulemavu naye ananufaika vipi sawa sawa na yule ambaye hana changamoto yoyote?
kwa sasa hilo eneo bado lina changamoto pia.
Mm.
Lina changamoto pia kwa sababu kitu ambacho unaona sasa hivi waajiri wengi wanataka watu ambao wana access ya kufanya kazi zaidi ya moja.
Mm.
Yaani anaweza kufanya kazi zaidi ya moja, mbili au tatu. Na makampuni mengi sasa hivi yani tuseme priority yao ni hiyo kwamba anataka akimwajiri mtu aweze kufanya kazi hata za watu watatu, yaani mtu mmoja aweze kuzi access.
Mm.
Sasa hii inakuja kwa kumba hawa ambao wanakutana ana changamoto fulani, ana ulemavu fulani, labda ana changamoto fulani.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa inawakumba hiyo kwa sababu ya hizi sera ambazo kampuni nyingi wanakuta Unakuta ziko nayo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inakuwa inasumbua. Kwa hiyo mtu anaweza kawa na ujuzi na teknolojia iko vizuri, lakini hawezi kwenda mahali fulani kwa haraka zaidi. Hawezi kwenda kitu kwa haraka zaidi. Anahitaji mtu wa kumsimamia, anahitaji mtu wa kumsupport kwa maana ya kumsukuma nini. Unakuta wengi waajiri wengi wanakuwa wanakimbia kwa sababu ya malipo ambayo atakuja akatoa na vitu vya namna hiyo. Ndio.
Sawa, na pengine sasa ni changamoto ipi kubwa ambayo inawakumba vijana ambao wanataka sasa kutumia teknolojia ya mtandao kama chanzo chao cha kujiingizia kipato?
Changamoto ya kwanza kama tulivyozungumzia hapa awali ni utapeli. Wapo watu wachache ambao wana nia mbaya.
Ndio.
Wanajikuta mfano kama sasa hivi ukiweza kumpata, kwa mfano ukiweza kusponsor tangazo mtandaoni, labda bidhaa fulani. Kwa wateja ambao utakuwa unakutana, huyu mtu yuko serious kabisa na anahitaji kitu. Lakini aliwahi kutapeliwa nyuma. Kwa hiyo unazungumza naye, cha kwanza atakutukana, atakwambia wewe ni tapeli. Utajielezea, atakwambia mimi siwezi kulipia. Aidha atakwambia aidha utume mzigo unifikie ndio nilipie. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo changamoto ya utapeli bado inasumbua. Lakini hakuna, yani hatuwezi kuivuka, haiwezekani. Haiwezekani. Ni kwenda, hatuwezi kuivuka.
Ndio.
Kwa maana kama utakuta mtu hiyo, wewe ndio kutafuta mtu mwingine, tafuta watu wengine, kuna watu ambao wana nia njema watanunua. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza ni hiyo. Lakini changamoto ya pili ni bado ni ukosefu wa maarifa sahihi. Kwa mfano kuna mtu anataka kujifunza labda eneo la uwasilishaji, eneo la uandishi, eneo la uagizaji bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, labda Tanzania, China au nchi nyingine. Sasa anapata wapi maarifa sahihi ya huyu mtu ambaye anakumwelekeza? Ni eneo hiyo, wale ukosefu huo. Anataka kitu fulani, ajifunze kwa nani? Bado ni changamoto hiyo. So wengi wakuta ni kweli mimi nataka kuwa mtangazaji wa redio, lakini sina mtu, yani kwenye jamii nilionayo hakuna mtu wa namna hiyo. Kwa nakosa ile taarifa au maarifa ya hicho kitu, nakosa. Kwa ni eneo lingine ambalo bado vijana linawasumbua. Unaona? Lakini eneo lingine kuna ile eneo la uvivu pia. Eneo la uvivu linakuwa linachangia. Kwa unakuta mtu yeye Ile eneo bado lina, yani bado lina nguvu.
Vijana wamekuwa wavivu sana.
Eneo la uvivu bado lina nguvu. Kwa mfano mtu unatamani mtu yeye ndio anaweza kalala labda saa 2 akamka saa 1 labda saa ngapi. Yaani ukiuta ataweza kuingia, yani hataki kufanya kazi yani. Kwa sababu teknolojia bado, uwepo wa teknolojia unahitaji kazi pia. Yaani unahitaji kazi. Kwa sababu kuna mtu atakupa kazi yako ifanye, lakini itakuhitaji, yani itakuhitaji muda, itahitaji utulivu, itahitaji uweke kazi. Kwa bado ile eneo wengi bado linasumbua, vijana wengi bado wanasumbua. Yaani hataki kujishughulisha yani. Yaani yeye anataka, mfano kama sasa hivi kuna hii mfumo upo AI kama ChatGPT. Kwa mtu anapewa kazi safi kabisa na ana uwezo wa kuifanya kutumia njia nyingine akaifanya kwa haraka. Lakini yeye anachotaka akiingiza pale pap, akiandika kitu imletee majibu yote. Which ni sio, yani itakuletea, lakini inabidi uboreshe. Inakuletea vile ambavyo inafahamu, lakini itabidi uboreshe. Hasa wengi anachukua kama ilivyomletea anaibandika. Na sasa hivi utakuta kwa mfano ukiangalia CV nyingi ambazo vijana wengi wanaomba maeneo ya kazi, wengi kuna makosa mengi sana. Yakichukua kuna mpaka kabadilike pap aende. Yaani kumbe ile kije uichakate, uirekebishe. Alafu mtu mtu. Kwa ni eneo ambalo bado linatusumbua wengi. Kwa hiyo changamoto tatu ni ambazo wengi vijana ambao wanakuwa wanakutana nazo.
Na hii akili mnemba kwa maana ya AI.
Ndio.
Pengine ni gumzo sana kwa vijana kwamba sasa inaenda kuwalipua vijana ama itawasaidia na kuwavusha kuwapeleka sehemu nyingine.
Tunapozungumzia AI, yani inakupa kile ulichonacho wewe, inaboresha kile ulichonacho wewe. Haiongezi kitu kipya zaidi. Mfano kuna mtu mmoja alikuwa na kumchekesha, yeye alikuwa daktari.
Ndio.
Alihitaji kupata, alipata watu ambao wanataka waeleze kuhusiana na mambo ya usafirishaji, mambo ya magari na spare spare na nini. Kwa hiyo alichokifanya akawa anatumia AI. Sasa yeye sio mtaalamu.
Ndio.
Sasa na yeye inapokupa yaani inakupa vitu lakini vinabidi viboreshe. Yaani wewe unafahamu kitu ndio itafanya vizuri. Sasa kana majibu ambayo yako tofauti. Hiki moja kipo sahihi, kingine kipo sio sahihi. Moja kipo sahihi, kingine sio sahihi. Watu wanashangaa sana. Kwa hiyo ndio maana nasema tunazungumzia ile AI inaboresha kile, yani inakuongezea kile ambacho wewe unakuwa unafahamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kwa mfano kama Wewe ni mtangazaji mzuri radio. Ukiwa unataka ufahamu zaidi itakusaidia kwa sababu kuna vitu unaifahamu utaboresha. Kama ni mwanasheria akitumia AI atapata matokeo makubwa sana. Kwa sababu inamsaidia kuboresha. Kama ni mtu wa finance akiingiza pale mambo ya budget, mambo ya matumizi, itamsaidia sana. Lakini kama hujui ni ngumu. Kwa bado inakuwa ina faida na ina hasara. Kwa mtu ambaye anajua inamsaidia, kwa ambaye hajui inampoteza.
Kijijini amebahatika leo kukusikiliza, ama kijana mwingine ambaye alikuwa hatambui kuhusiana na teknolojia ya mtandao, leo hii anataka kufahamu ni hatua zipi pengine za kufuata ili mtu aweze kujiingiza kwenye biashara mtandao hizi.
Ndio. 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 Hatua ya kwanza kabisa ni kujifunza. Yaani hatua ya kwanza kabisa ni hatua ya kujifunza.
Ndio.
Na kujifunza kuna maeneo mengi. Moja, unaweza ukajifunza kwa kupitia vitabu mbalimbali, audio mbalimbali, video mbalimbali.
Ndio.
Unaweza ukajifunza kwa kutazama video, kwa mfano kama TV, za TV na zingine. Lakini pia unaweza ukajifunza kupitia safari. Unasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, unakutana na watu wapya tofauti tofauti ambao watakupa ujuzi. Lakini eneo lingine utajifunza kupitia mijadala mbalimbali. Sasa hivi kuna mijadala mingi tunakuwa inaendelea. Maswali hapa na pale unajifunza. Lakini pia utajifunza kupitia kuuliza. Wengi hawaulizi, kitu kinamsumbua haulizi. Kwa hiyo unakuwa ni eneo la kwanza ambalo utajifunza. Na shauri sana kwenye YouTube, hebu ile eneo ambalo unalihitaji liandikie pale, ili hapa utajifunza. Kuna steps nyingi ambazo yani kuna kila kitu kule unajifunza.
Ndio.
Hili eneo la pili ni eneo la kuchukua hatua. Wengi hatuchukui hatua baada ya kujifunza.
Baada ya kujifunza kijana achukue hatua.
Wengi hatuchukui hatua. Wengi bado kwenye kuchukua hatua kuna utata. Na wengi wanasubiri ukamilifu. Jamani, hii dunia tangu iumbwe haitakuja itokee upate ukamilifu wa kile unachokihitaji. Haiwezekani, haitawezekana. Hata Yesu arudi, haitawezekana. Kwa wewe ni kuanzia pale ulipo. Kwa mfano mimi bwana, kwanza mfano mimi wakati naanza kuandika, mimi nilinunua rim.
Ndio.
Nikaanza kuandika kwenye rim karatasi. Rim nikaandika kwenye karatasi nikampelekea mhariri. Bwana, mimi kitabu hiki nimemaliza, mhariri. Editor alikataa. Sema hapana, hii sio kitabu. Omba flash, nunua flash, omba kompyuta uanze kuandika. Sijui kutumia kompyuta, nikanunua flash, nikajifunza kutumia kompyuta. Nikaanza kuandika. Lakini nilinunua rim, nilianzia pale. Mpaka sasa hivi na vitabu zaidi ya 10. Kwa hiyo hata unapoanza kufundisha wakati anza kama hivi, nilienda kwa kulikuwa na watu watatu ambao nilikaribisha sema watu watatu. Naenda kuzungumza. Nimefika pale, nataka kuzungumza ile, nikasikia kama mtu amemwagia maji. Sauti haitoki. Maana ile nilikuwa nimeandaa kikapotea chote. Ile siku kufundisha nikarudi nyumbani. Nikaenda tena mara ya pili nikatetemeka, nikasema hapana, hii siwezi. Lakini mara tatu mara nne nikaanza kuzoea. Lakini nilianza, yani kwenye kuanza wengi ndio kuna changamoto.
Uthubutu kwa vijana.
Uthubutu bado ni eneo ambalo linakuwa lina changamoto. Kwa hiyo ukishamaliza kujifunza, fanyia kazi kile ambacho umejifunza. Lakini pia baada ya hapo jifunze kutokana na makosa yako. Jifunze kutokana na makosa. Jifunze kupitia watu wengine pia ambao wanafanya, unaboresha. Tafuta role model. Mtu wa kuigwa ni eneo ambalo ni nzuri sana. Tumeona sasa hivi wachezaji wengi hata kama mimi role model wangu fulani, role model wangu fulani, wasanii wengi utaona role model wangu fulani, role model wangu fulani. Na wewe pia hapa ni kwenye eneo la kilimo, tafuta role model wako. Kama ni eneo la utangazaji wa redio, mimi naamini kaka Emmanuel, wewe una role model wako ambaye anakuinspire mpaka unakuwa mwandishi.
Ndio.
Mtu wa photographer, mtu wa kamera, mtu wa tafuta role model wako. Pitia baadhi ya vitu ambavyo amefanya yeye, itakupa moyo, itakupa chachu. Kwa hiyo hivi ni vitu vinne ambavyo angalau anaweza kaanza navyo.
Sawa. Na katika ukufunzi wako, ukufunzi wa fedha na biashara, ni aina ipi ya fursa ambayo inachangamkiwa zaidi na vijana?
Ndio. Kwa sasa hivi sema ziko tofauti tofauti kulingana na ujuzi ambao wanakuwa nayo. Kwa mfano kama mtu ambaye eneo ambalo mimi naamini wengi tunaliweza ni eneo la kuandika vitu vidogo vidogo. Kwa mfano mimi nashangaa unakuta mtu anaingia kwenye page yake ya Instagram, anapost labda saa, andika chochote, andika tu saa pap pap, anaondoka. Kumbe unaweza kaandika maneno machache, anaposti tu shati pap, anaondoka. Yaani pale andika kitu, watu wanataka waone, andika kitu, andika hata namba ya simu, maelezo kidogo. Watu wanataka wajue kinafanya ni nini, kwa sababu hawajui nini. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la yani ambalo weka Ni eneo la mtandao ya kijamii
Mitandao inachangamkiwa zaidi na vijana.
inachangamkiwa zaidi. Yaani huko ndo sema mali utapata mtandaoni. Tukiwa nyumbani sema mali utapata shambani, lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi mali utapata mtandaoni.
Gen Z wanasema wahenga hawaamini.
Kwa hiyo mali utapata mtandaoni. Kwenye ile eneo la mtandao nataka niwakumbushe wasikilizaji, watazamaji kwamba kwa mfano eneo kama la Facebook. Facebook wana ndani yake wana kitu kinachoitwa marketplace. Unaweza kuingia kwenye page yako ya Instagram, ukienda eneo la marketplace, kule utaona kuna sell buy, kuna buy, unaweza ukauza ukaweka bidhaa zako, lakini pia unaweza ukanunua. Lakini kule unaweza ukasearch vitu vingi viko kule, tena bei nafuu. Kuna vitu vyote ambavyo unaifahamu. Si masaa, si magari, viwanja, kila kitu kipo kule.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda pale eneo la Facebook Marketplace ni eneo ambalo kwa sasa hivi unaweza ukatazama bidhaa mbalimbali au ukaweka bidhaa zako. Kuna mpaka makundi ambao wanauza na kununua, unaweza ukaingia kule. Kwa hiyo baada ya hapa ingia Facebook Marketplace, hebu jaribu kusearch vitu mbalimbali. Utaona vitu tena bei nafuu sana, maeneo mbalimbali, eneo ambalo linaweza kukusaidia. Lakini pia kuna application inaitwa Canva. Hii inakusaidia kama unaweza ukadesign, unaweza ukaweka vitu vyako, vitu vingi inakusaidia kuweza kuvifanyia. Wewe mwenyewe unaweza ukatumia, ukatulia, ukajifunza na ukafanya. Lakini pia nyingine tujifunze yani kupitia hizi YouTube. Kwa mfano kama unataka kusajili vitu kama BRELA, ukiingia YouTube inakuelekeza kusajili mwanzo mpaka mwisho. Unataka kusponsor matangazo, ukiingia mtandaoni inakusaidia mwanzo mpaka mwisho. Unataka kwa mfano hii WhatsApp, ambao una WhatsApp business. WhatsApp business ina nafasi kubwa kusaidia kuweza kufika mbali. Kwa sababu unaweza ukasponsor tangazo bila kuwa na page ya Instagram wala Facebook. Kupitia ile WhatsApp status una sponsor na wateja wanakuja. Kwa hiyo kikubwa ni mtu kuzingatia kwamba nimejidhatiti kwenye nini, nifanye nini, lini, wapi na saa ngapi. Pata taarifa, pata maarifa na zana. Anzia pale, itakusaidia.
Sawa, na pengine kupitia teknolojia vijana wamekuwa wavivu wa kufanya kazi za mikono kama kilimo na ujenzi.
Hilo ni sahihi. Kwa vijana wengi ambao wako vijijini, vijana wengi ambao wamemaliza kusoma shule, ukimwambia eneo la lima nini, wengi wanakuwa yani hawalipi nafasi. Lakini bado mimi naamini kilimo ni uti wa mgongo.
Ndio.
Hakuna namna tutaweza ukivuka. Lakini sasa wakati mwingine sasa inasababishwa na mazingira. Kwa mfano kama uko Dar es Salaam, Dar es Salaam mjini, uko Mwanza mjini, uko Arusha mjini, kilimo kinakuwa hakina nafasi. Lakini kwa wale ambao tayari bado wako vijijini, una nafasi ya kuendelea kuboresha kilimo. Lakini kwa wengi ambao tuko mjini, kilimo inakuwa ni changamoto. Lakini sasa kama kilimo inakuwa ni changamoto, basi weka nguvu kwenye hapa, kwenye teknolojia ambayo ndio inaweza kukuzalishia.
Kwenu ninyi kwenye nafasi yenu mnawahamasisha vijana pia kuhusiana na hizi kazi za mikono ama na nyinyi mmejikuta mitandaoni peke yake?
Kwenye kazi ya mikono ni kiwango cha chini. Japo labda kwenye eneo la kudesign vitu mbalimbali, lakini eneo la kama kilimo nafasi yake sio ndogo. Yaani nafasi yake ni ndogo sana. Kwa sababu ya mazingira na watu wengi ambao tunakuwa tunakutana nao.
Ndio.
Lakini vijijini, kila vijijini wapo wengi ambao unawaelekeza, lakini bado na wao vijana wengi mimi subiri kilimo miezi mitatu mpaka nivune, si miezi minne, miezi mingapi? Asema hiyo ni ngumu. Lakini mababu zetu, mabibi zetu wao wapata mabadiliko makubwa kupitia kilimo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafanya kilimo, mimi namshauri aendelee kufanya kazi hapo, atapata maisha mazuri.
Ziko wapi ofisi zenu ninyi?
Sisi ofisi zetu zipo Kinyerezi, Zabika. Tunashughulika Zabika, mtaa wa Msisi, nyumba namba 5. Au ukiandika Tanzanite Skills Academy.
Ndio.
Utapata pale kuna mawasiliano yetu. Kwa hiyo sisi tunafundisha elimu ya fedha pamoja na biashara. Na tuna program mbalimbali. Kwa mfano eneo la biashara, eneo la fedha kwenye uwekezaji, watu na program inaitwa Nguvu ya Buku, ambayo tunaamini kwamba mtu anaweza akaokoa angalau 1000 kwenye siku yake, au akazalisha 1000 kwenye siku yake, akawekeza 1000 kwenye siku yake, ambayo atachagua eneo ambalo ataliwekeza na itamsaidia kuweza kutatua changamoto mbalimbali au kudhibiti dharura mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza.
Taasisi yenyewe ina muda gani mpaka hivi sasa?
Mwanzoni ilianza kama Amka Consultants 2013. Ile baadaye tumefanya maboresho ni Tanzania Skills Academy. Lakini bado Amka Consultants bado zote zipo. Ile ambayo inafahamika zaidi ni Tanzania Skills Academy.
Kwa ni takriban miaka 12 sasa.
Ndio tupo sokoni.
Mafanikio ya moja kwa moja ambayo mnajivunia ninyi kwamba ukitazama tu unaona hii ni kazi yetu kubwa ambayo tumeifanya.
Eneo la kwanza ni eneo la fedha.
Kwa sababu tumefundisha watu zaidi ya 2000 ambao tunafundisha, lakini eneo la biashara tumeweza kufundisha watu zaidi ya 5000 ambao tumewafundisha nchi nzima, maeneo mbalimbali kupitia online pamoja na live. Lakini eneo lingine ni eneo la usomaji wa vitabu.
Ndio.
Mimi nimeandika vitabu zaidi ya 10, mwenzangu anaitwa kocha Dr. Makita Amani ameandika vitabu zaidi ya 35. Kwa hiyo ni eneo ambalo watu wengi ambao wanazidi kusoma, wanazidi kujifunza na wanazidi kunufaika. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaona kwamba angalau tumeweza kupiga hatua kwa watu wengi kuzalisha watu wengi ambao wana chachu ya kufanikiwa, kwa sababu tuna kanuni inaitwa maarifa kujumlisha vitendo ni sawa sana mafanikio. Imesaidia watu wengi kuweza kufanikiwa.
Elimu kujumlisha vitendo ni sawa sawa na mafanikio.
Ni mafanikio. Maarifa kujumlisha vitendo ni sawa sana maarifa na mafanikio. Maarifa kujumlisha vitendo ni sawa sana mafanikio. Kwa hiyo ni kauli mbiu ambayo
Kijana anayekutazama hivi sasa nadhani atakuwa ameimeza hiyo.
maarifa kujumlisha vitendo ni sawa na mafanikio. Kwa hiyo maana tunazungumzia mada yetu ya leo ya teknolojia, tunasema ukiwa na maarifa, ukiwa na ujuzi na zana, wewe unaweza kufanikiwa kufikia mafanikio makubwa.
Sawa sawa. Mna ofisi zenu pia mikoani ama mnawafikia tu kwa kufunga safari na kurudi?
Kwa sasa hivi tuna ofisi kwa Dar es Salaam peke yake.
Ndio.
Lakini kwa wengi mikoani tunakuwa tunatoa hizi huduma za ushauri wa online. Kwenda live ni mara chache sana, lakini mara nyingi tutakuwa tunafanya huduma za mtandaoni. Ndio.
Sawa, unauonaje sasa mustakabali wa ajira za vijana kupitia mtandao baada ya miaka 10 ama miaka 5 ijayo?
Itakuwa ni mzuri sana. Utakuwa ni mzuri sana kwa sababu uzuri sasa hivi bado watu wanaendelea kujifunza, wanaendelea kujifunza, wanaendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo ajira kupitia teknolojia itazidi kuongezeka na yani kwa sababu nasema naona hata wale ambao kwenye ajira rasmi bado wanatumia teknolojia pia. Kwa hiyo inatumika kote kote.
Ndio.
Lakini kwa wewe ambaye bado haujaweza kupata ajira rasmi moja kwa moja, mimi naamini kwa kuanzia anza na hapo kwenye teknolojia. Jifunze namna ambavyo unaweza ukawa na tumia mtandao wa kijamii kwa usahihi, jifunze, yani tumia ule ujuzi ambao unakuwa uko nao, utaweza kusaidia. Mimi naamini kwamba kile unachokijua kuna mtu akijui. Yaani kile unachokijua ukimpeleka kwa mtu mwingine hatashangaa, ataona umemuokoa sana.
Ndio.
Lakini watu wengi tunakuwa tunajua lakini hatusemi. Kwa hiyo kile ambacho wewe unakijua kuna mwingine hakijui. Kwenye biashara wanasema wewe ni mteja katika biashara nyingine. Yaani wewe ni mteja katika biashara nyingine.
Ndio.
Mteja ni mteja, yaani mtu mwingine ni mteja katika biashara yako, lakini wewe ni mteja katika biashara nyingine. Maana yake mimi kuna kitu nakijua, wewe ukijua, wewe ukisema, nikisema utajifunza. Wewe kuna kitu nakijua, ukiniambia nitajifunza, na nitakuwa nipo tayari kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo tuwe tayari kuweza kufunguka kile tunachokijua, tuambie watu.
Ndio.
Umesoma, wewe ni mtu wa fedha, waambie watu kuhusu fedha. Wewe ni mtu wa afya, waambie watu kuhusu afya. Ina changamoto kubwa, waambie watu kuhusu afya. Wewe ni mtu wa sheria, waambie watu kwamba hiki sio sahihi, hiki ni sahihi, kwa sababu ni ujuzi ambao wewe unafahamu, utasaidia watu kuweza kuchukua hatua.
Na mazingira wezeshi kutoka kwa serikali yapo yanamwezesha kijana sasa kunufaika na teknolojia hii?
Hili bado tunaendelea kuomba serikali isaidie katika hilo. Bado hatujaona
Kama bado tunaendelea kuomba, maana yake bado haijawekeza ipasavyo.
Bado hatujaona ile namna ya kusaidia zaidi. Tunaomba iweze kulizingatia hilo, lakini kwa kadri ambayo tunakaa tunaenda tunaona kwamba angalau kama vijana wanapewa nafasi wana hiyo. Mimi naamini kwa mfano kama mimi ni mwandishi mwenzangu akipata nafasi labda ya ubunge labda ya wapi, mimi kwangu naona ni furaha kwa sababu naona kwamba mtu ameweza. Kama ni mtu ambaye anaenda kufundisha benki, kumbe ni mtu mwenzangu ameweza. Kwa hiyo hata kama wanapewa wengine, lakini wanatuwakilisha sisi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hii njia imezidi kuwa ni nyeupe na itafunguka na mambo yote. Lakini mimi nashauri sana kijana uweze kutumia teknolojia kwa usahihi. Acha kupitia huko uangalie vitu ambavyo sio rafiki. Acha kabisa.
Sawa, ni hatua zipi sasa za haraka zichukuliwe ili teknolojia iwe suluhisho la ajira kwa vijana na si tatizo jipya katika jamii?
Cha kwanza, ichukulie teknolojia kama chanzo mbadala cha pesa yako.
Ndio.
Yaani iamini. Cha kwanza iamini kwamba utapata pesa kupitia teknolojia. Cha kwanza kabisa ni hicho. Lakini cha pili, fanya. Usiogope watu watasemaje. Hapana, wewe fanya, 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 fanya. Acha watu waseme. Kwa sababu wengi wetu tulianza kufanya hivyo, watu wanasema fulani, mimi fulani hawezi kunifundisha, mimi siwezi kusoma kitabu cha fulani, mimi nimezaliwa naye, nimekuwa naye, hawezi. Lakini wewe fanya, fuata moyo wako kile ambacho unakwambia. Lakini ukifanya kitu ambacho ni sahihi, mimi naamini ni swala tu la muda, utapata mafanikio makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu vile ambavyo Naweza nikamshauri kijana wa yeyote ambaye anatazama kwa sasa kwamba mahali popote ulipo wewe anza kwa kufanya.
Ndio.
Watu wote ambao mafanikio makubwa wameanzia chini, si wako juu. Ni hayo.
Sawa, neno lako la mwisho kwa kijana wa Tanzania ambaye bado anao uoga wa kujiingiza katika biashara mtandao ya teknolojia hii.
Aha. Wito wangu ni kwamba tunapokuwa tunajifunza au tunapokuwa tunatazama vipindi kama hivi, cha kwanza ambayo inatupa pesa, ni kazi ambayo watu tunaendesha maisha yetu, ni kazi ambayo watu wengi wanapata hizi za teknolojia. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nashauri na ninasisitiza, yaani fanya kazi. So mimi naamini kazi ndiye rafiki wa kweli ambaye hawezi kukutupa mahali popote, iwe usiku iwe mchana, iwe ofisi fulani iwe ofisi. Wewe weka kazi kwenye kile ambacho wewe unakiamini basi.
Bwana kijana, weka budget kwenye teknolojia yako itakusaidia baadaye. Ni maneno yake Lakius Robert, yeye ni mkufunzi wa fedha na biashara. Nilikuwa naye hapa tukizungumza kwa pamoja kuhusiana na mada yetu ambayo ilikuwa inasema teknolojia ina nafasi gani katika kutengeneza ajira kwa vijana. Ameyazungumza mengi kweli kweli bwana Robert hapa, lakini kijana tumeakiswa kwamba tuweze sasa kujiingiza kwenye ajira hizi zinazotokana na teknolojia ili basi tuweze kunufaika kwa namna moja au nyingine na kuweza kulisogeza taifa letu mahali fulani. Tamati ya Gurudumu ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi naitwa Emmanuel Mwela. Asante na uwe na siku njema.